Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba ni siku yetu katika siku hii ya leo, lakini sio siku ambayo ingetulazimisha tuwe barabarani, lakini kuna vitu vya kimsingi vimetulazimisha tuwe barabarani, na mojawapo ni uhuru tunaohitaji wakati tunatekeleza majukumu yetu. Katika studio yetu katika siku ya leo, fursa ya kipekee kuwa na wanahabari tajika wazoefu walioifanya kazi kwa miaka mingi tu sana, na katika siku ya leo watakuwa wanazungumza kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo wanahabari wanapitia. Nimkaribishe dadangu Thelma Mwadzaya, karibu sana katika studio zetu za Sema na Citizen. Kennedy Wandera pia vile vile, shukran sana, karibu sana, akiwa anawakilisha pia vile vile vyombo vya habari vya kimataifa hapa barani Afrika, karibu sana. Alafu pia anayesimamia uhuru wa wanahabari afisa Dina Ondare, karibu sana, na pia vile vile kiongozi wangu mhariri pia vile vile katika idhaa ile ya Inooro na pia mkongwe katika Radio Citizen na RMS kwa ujumla, Lincoln Njogu, karibu sana katika studio zetu. Na kwa kweli kuna watu ambao wanasema alikuwa kwa hatustahili tuwe pale, maanake tunastahili kuwa pengine ili kumhabarisha mwanahabari, lakini leo kama tuko pale, nikianza na Thelma, je, twastahili kuwa barabarani katika siku ya leo?
Tunastahili, maana nasi pia ni Wakenya, tuna uhuru wa kuandamana kama Mkenya mwingine yote yule. Kadhalika pia kuna haja ya kuweza kufahamisha umma kwamba katika taaluma zipo changamoto, yapo matatizo, kama vile ambavyo Wakenya wanaweza kwa mfano kupata matatizo wakati wanataka kuandamana ili kujieleza. Nao waandishi pia wako pale pale, manake yanapotokea maandamano ndio waandishi nao wako pale ili waweze kuelezea umma kunatokea nini.
Naam.
Kwa hivyo ni haki kwa waandishi pia kuandamana.
Kwenda kule umekuwa katika wakati fulani kwamba, na nitalizungumza hili swali labda kwenu nyote, kwamba uko mahali fulani kwamba wewe ni mhariri, kwamba wewe ni mtayarishi, na hapa kwamba kuna tukio linaloendelea la wananchi wanapata sauti zao barabarani, una kila sababu kuungana na ripota wako ili akupe kipindi chako kisonge, na kuna ile hali unaamua kwamba tunahitaji usawa, kwa sababu unachokiangazia endapo kitaendelea kitatupa taifa letu, kitatuweka taifa letu mahali pabaya. Unafanyaje wakati umekaa katika dawati lile, mama aliye nyumbani anasubiri, wewe ulio hapo una vile vigezo vya kwamba je, tunachokionesha huenda kikahatarisha taifa letu, tunafanyaje? Maanake nafikiri uhuru unaanzia hapo hapo katika chombo cha habari.
Ukweli wakati wote, ukweli lazima usemwe. Wakati mwingine ukweli haupendezi, lakini ndio hali halisi. Kimetokea, kimetokea, hujatunga pale, sio usanii. Kwa hivyo ni ukweli unatokea. Na lakini wakati ule ukweli unawasilishwa kwa umma, lazima pia tukumbuke vile vigezo na maadili ya uandishi, kwamba lazima kuwe na usawa, lazima kila mtu apate nafasi ya kuzungumza, isionekane unaegemea upande mmoja, hata kama hizo ndio hisia zako wewe binafsi. Zile hisia zako kidogo unaweza kuzisogeza nyuma, lakini lazima hali halisi tuipate.
Na bila shaka Kennedy, kuna wanahabari na kuna utaifa. Na wakati mwingine tunaambia wanahabari tunasahau utaifa, tunaangalia wanahabari peke yake. Uhuru tunaohitaji lazima pia uangalie na utaifa tulionao. Unalizungumziaje Kennedy?
Kwanza utaifa si mojawapo vigezo vinavyoendesha wanahabari. Zile values kwa kizungu.
Naam.
Kuna values ambazo zinamwendesha mwanahabari, kuna maadili ambayo yamuongoza mwanahabari kufanya shughuli ya wanahabari. Lakini utaifa utaingia wakati sasa ukiwa ni mwanahabari ambaye unatekeleza shughuli zako barabarani ama kokote nchini Kenya, kwa kuzingatia kwamba taarifa unazozitoa ni taarifa ambazo ni stahiki, taarifa ambazo hazichochei umma dhidi ya serikali au mifumo yoyote ya serikali. Lakini wakati unapotekeleza majukumu yako kisha ukawa kwamba unapitia matatizo ambayo Thelma ameyaeleza hapa na haya ambayo sasa tunaandamana kuihusu kwayo, unakuta kwamba hatuwezi kufanya kazi hiyo kwa sababu wanahabari ni sehemu pana ya umma. Kwa hivyo jukumu letu ni kuutaarifu umma kwa kufuata na kutoa jukwaa kwa serikali na umma kutangamana na kuelezana. Serikali inafaa kueleza sera zake kwa umma na umma unafaa kutoa maoni kuhusu sera hizo. Lakini iwapo wale wanaotoa jukwaa kama hilo basi wanaandamwa, umma hautapata nafasi ya kusikiliza na kutoa uamuzi kuhusu hizo sera ambazo serikali inataka kuzitekeleza. Kwa hivyo uhuru huo tunaozungumzia ni uhuru kwamba tuwe na nafasi ya kutoa hili jukwaa kwa umma Kutangamana na serikali. Lakini iwapo hatuwezi kufanya hivyo, basi sidhani kwamba tunaweza kujificha ndani ya mazoea kusema kwamba utaifa kwanza.
Naam, bila shaka Dina, katika nyakati nyingi sana nchini Kenya tunaona viongozi wengi wakiwa wanasema na asasi nyingi kwamba kuna kila haja ya wanahabari ama taaluma ya wanahabari kuweza kupewa uhuru wa kutekeleza majukumu yake. Ni kauli ambazo huwa zinazungumzwa sana katika majukwaa tofauti. Lakini kama nyinyi ambao ndio mnaangalia hizi haki na uhuru uliopo, unadhani kwamba yale maneno yale huwa yanamaanisha ama huwa ni maneno yasiyomaanisha?
Kuna wale wanaosema hayo maneno kwa kuyamaanisha ndiyo, lakini kuna wale huwa wanasema tu kama ibada. Sijui kama nimetumia hiyo msemo kwa kisahihi, lakini nafikiria kwamba kulingana na vitendo ambavyo tumeviona kwa wakati ambao umepita, mchache umepita, ni kwamba wanahabari huwa kwa mwananchi wa kawaida, mwananchi kweli anaona kuna umuhimu wa mwanahabari kwenye jamii kwa sababu anampa habari zile ambayo anahitaji.
Naam.
Lakini wale ambao wanaongea hayo wakiwa wengi wao wakiwa ni wanasiasa na wale wasimamizi wa asasi mbalimbali kwenye serikali, haswa sana vyombo vya usalama, kwa sababu tatizo ambalo tuko nalo saa hizi ni kutokana na wanasiasa na wenye kusimamia vyombo vya usalama. Wanasema ndio, wanahabari wanafaa kuheshimiwa, wapewe haki zao, lakini tukiangalia vitendo zao vile wanasema kwa ground, mambo ni tofauti. Kwa hivyo tukiendelea kuongea labda kwa undani zaidi, hata naweza kupatia visa mbalimbali ambavyo tumeona. Hata juzi tulikuwa pale bunge, tukakutana na wale wakuu wa bunge, wakatuambia uhuru wanahabari huko, tutawatetea, tutawalinda, tutakupa nafasi yako kufanya kazi. Lakini kesho yake tunapata kwamba kuna mwanahabari mmoja amekatazwa kuingia pale kwa sababu bunge labda wanafikiria kwamba vile ambavyo wamefanya kazi yake pale bungeni hawajafurahia, sio kwa sababu amevunja sheria, lakini kwa sababu hawajafurahia vile amefanya hiyo kazi yake. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba wanahabari sio huruma wanaomba kwamba tafadhali tuhurumieni, ni haki iliyo kwenye katiba.
Naam, nafikiri kuna changamoto fulani kwa sababu mnapokaa hapa mnapozungumza na wale wanaozungumza wanahabari kule, ni kwamba wanayoyafanya ni sawa na ni sahihi tu, na wanafuata kanuni na vigezo vilivyopo katika taaluma yao. Na kuna baadhi walio nje wanaona kwamba wanahabari nao kidogo wanakokwenda siko. Sasa nani msema kweli? Labda Lincoln, maanake ukiangalia kama jana palikuwa na jumbe nyingi katika mtandao wa kijamii kwamba iweje wana vyombo vya habari leo ni kama ambaye kwa kiasi fulani vimesusia kuangazia kile ambacho kinaendelea. Jana akawa shutuma zinapelekwa kwa wanahabari. Wanahabari nao wakasema kwamba wataangazia tu mchana, lakini wataonesha katika taarifa zao za baadaye. Kwa nafikiri ni uzi mwembamba sana kuweza kujua wapi sawa wapi sio sawa.
Nakubaliana na kauli yako Rashid, lakini ukweli ndio huongoza uandishi wa habari. Hivi kwamba anayetazama kile ambacho twakiweka hewani atakiona kama kiko sawa ama hakiko sawa kulingana na matarajio yake mwenyewe.
Naam.
Sisi kama waandishi wa habari tuwazingatia zaidi ukweli na uhalisia wa mambo. Ni kama kioo cha jamii tu, toweka tu hewani kile ambacho chatendeka, naelewa?
Naam.
Hivi kwamba ikiwa tumesema jambo fulani dhidi ya serikali kwa mfano, almradi ni kweli, almradi tumefanya utafiti wetu na uchunguzi wetu na kubaini kwamba ni mambo ya kweli na yanayotendeka na ambayo hayawezi kufichika, tunaiweka hewani. Sasa wale walio serikalini watahisi kama tumekosea. Wanaoiunga mkono serikali kwa mfano, wanaounga mkono wizara fulani ama mtu fulani ndani ya serikali watahisi ni kama twafanya makosa, lakini almradi sisi tumefanya uchunguzi wetu na utafiti wetu na tukubaini kwamba yale ambayo tunataka kuweka hewani ni ya kweli. Ripota aliye katika ground kwa mfano amepata jambo fulani linatendeka, amepiga simu, wahariri wameangalia, wameona kweli kwamba mtu fulani amekosea, mtu fulani amekamatwa kwa mfano, tutaweka hewani mambo yalivyo. Hivi ukweli ndio watuongoza zaidi kuliko mtazamo wa yule ambaye anatazama runinga, kusikiliza redio, kusoma majarida, magazeti na kadhalika.
Naam, tuje katika mfano kile ambacho kinaendelea nchini Kenya kwamba tumekuwa na msururu wa maandamano ya amani, wananchi wakishinikiza mabadiliko fulani kutoka kwa serikali yao na wakiwa na wameweza kuyaorodhesha Wanaorodhesha, na kuna baadhi ambao serikali imeweza kuwasikiza, kuna baadhi ambao serikali inaendelea kuweza kusikiliza, na katika safari ni kwamba maandamano haya yamekuwa yakiendelea. Kwamba jana yaliendelea, tayari wameweza kutoa ilani kwamba kesho watakuwa pia vile vile wanarudi barabarani kuendelea, na ni hapa ambapo Wakenya wengi wanasubiri kutizama, kwa sababu ni safari hii ambayo imezalisha matunda fulani kutoka kwa serikali, lakini upande mwingine wa serikali kwamba ni safari hii ambayo kidogo pia inayumbisha udhabiti wa taifa letu. Sasa tunafanyaje hapa? Kwa sababu nimsikia rais anasema kwamba tukiendelea namna hii, kesho tusipokuwa waangalifu tutakosa cha kuripoti, kwa sababu itakuwa nchi imeungua. Thelma.
Tunajikuta pagumu, lakini ukweli ni kwamba haya maandamano yamedhihirisha kwamba Wakenya wenyewe wana sauti, wana uwezo wa kushinikiza mabadiliko, na uongozi nao umetishika na ukatingisika kidogo, ukajua kwamba lazima tuwasikilize wale, maanake ndio tunaowakilisha. Kwa hivyo sisi kama waandishi lazima tukionyeshe kile. Jana binafsi nilipenda kilichotokea. Watu waliandamana kwa amani, walikuwa katikati ya jiji, hakuna matangazo ya moja kwa moja yaliyotokea, lakini pale pale uliona kwamba Wakenya walisema tunataka kuendelea kuwashinikiza, hichi ndicho tunachokitaka. Na upande wa pili wanahabari wakasema kwamba mumesema tu tuwajibike, tusionyeshe ambacho kinaleta vitisho kwa mfano. Ndio havikuonyeshwa, lakini watu walivijua ama kuvijua, walivijua, Vijitokeza kwenye mitandao, ndio waliviona, ndio ujumbe ulimfikia kiongozi na viongozi wengine, ndio ulifika. Kwa hivyo pale lengo lilitimia. Ndio ilikuwa vigumu kuonyesha matangazo moja kwa moja, lakini ujumbe ulifika.
Naam.
Sasa sidhani kwamba mwandishi ana uwezo mkubwa namna hiyo wa kuweza kuitisha serikali.
Naam. Na kuna mtu anasema, nataka unisaidie Thelma, na nafurahi sababu unavyoeleza. Na je, kuna yule mtu ambaye anasema kwamba kweli nyinyi mmeona kwamba sawa, tutaonesha matangazo ya moja kwa moja labda kwa sababu moja ama nyingine, ni kama unavyosema kwamba mwisho wa kwisha wananchi walitumia mitandao ya kijamii kuonesha kinachokuwa kinaendelea. Lakini tuje kwa yule mwanahabari ambaye hakuonesha moja kwa moja. Hakuonesha moja kwa moja kwa sababu alitaka kuonesha, ama hakuonesha moja kwa moja kwa sababu alilazimika kutokuonesha.
Inaweza kuwa vyote. Inaweza kuwa hakuweza kuonyesha kwa sababu ya shinikizo fulani. Vyombo vya habari vina wamiliki tofauti tofauti. Kuna wamiliki binafsi, wamiliki wa serikali. Inategemea mmiliki wenu anasema nini.
Naam.
Kwa hivyo lazima usikilize anavyosema mmiliki kwa wakati ule, kwa sababu yeye ndio mwenye kibali cha kutangaza.
Naam.
Yeye ndiye aliyokabidhiwa na mamlaka ile ya mawasiliano. Kwa hivyo yeye ndo atakayeamua tunaonyesha, hatuonyeshi, kwa sababu anajua madhara ya hatua zote.
Na je, kufanya hivyo ni kwenda sawasawa na kanuni za wanahabari ama umekiuka kanuni za wanahabari?
Inategemea unavyoitizama na ulipokaa. Kwa sababu kwa upande mmoja umekiuka kanuni, lakini kwa upande wa pili napo pia umeweza kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo pale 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 kwa kile kimya chako cha kutotangaza bado nasema
Semi kitu. Na Kennedy Wandera, nafikiri kwamba ni changamoto sana hata kwa watu ambao wanamiliki vyombo vya wanahabari, na pia jana tulioteshewa kidole cha lawama kwa wanahabari kwamba tushawajua kwamba wamelazimika wasioneshe kwa fikra walizonazo. Na pia kuna mmoja ambaye alinyimwa taarifa. Kuna mtu ambaye alikosa taarifa kwa sababu yeye anataka taarifa za moja kwa moja ndio ajue matukio yanavyoendelea kila sehemu. Na kuna mmoja anasema kwamba sasa huu ndio wanahabari sahihi, ikiwa labda pengine kinachoendelea kimepitiliza tusikioneshe. Kwa hiyo ni pande mbili hizi. Kuna mmoja alitia tiki akasema hata kesho kutwa ikifanyika wanahabari wafanye hivi. Moja kwa moja tu tusitishe, tusubiri katika taarifa zetu za muktasari na za ujumla ili wananchi wajue kipi kilichoendelea.
Nafikiri ni wakati wa kujirudi nasi pia waandishi wa habari tukubali tu ukweli kwamba kwanza serikali inasema kwamba kwa uthabiti wa taifa tufanye hivi na hivi. Lakini vile vile kwa mujibu wa tasnia yetu ni sisi jukumu letu ni kuutaarifu umma ambao unahitaji kujua ukweli. Tatizo lilopo ni kwamba alivyoeleza ni kwamba Thelma ni kwamba kuna vyombo vya habari mbalimbali vinamilikiwa na watu tofauti tofauti ambao wana maslahi tofauti, na wakati mwingine kuna kule mwingiliano wa maslahi katika umiliki wa vyombo vya habari. Lakini iwapo hapo awali tulikuwa tunapeperusha taarifa mbashara yanayotukia sehemu mbalimbali za nchi, kisha baadaye baada ya serikali kutoa tamko fulani ikawa kwamba sasa kidogo tumejikunyata, hatupeperushi zile taarifa moja kwa moja, lazima wananchi watauliza maswali.
Na nafikiri ni wakati vile vile kujirudi, kujiangalia, kuona iwapo tunatoa mwelekeo na tunasimama katika nafasi ambayo inahitajika na inaangaziwa na umma, hasa jinsi tunavyopeperusha taarifa za habari, kwa sababu iwapo tutaondoka hayo maandamano, kutakuwa na ombwe pale kwamba umma hautajua kile kinachofanyika moja kwa moja. Na kunapokuwa na ombwe katika mawasiliano hayo kati ya umma na vyombo vya habari, unakuta kwamba kunaanza kuwa na wasiwasi kwamba vyombo vya habari navyo vimechujwa ama vime pata tishio. Na wananchi wana kila sababu ya kufanya hivyo. Hata tumekuwa tukitumia majukwaa ya mitandao ya kijamii tukiandika ujumbe kwamba leo ni siku yetu ya kutoa taarifa, kutaka serikali kuwalinda wanahabari, lakini nao wanasema kwamba, wananchi wanasema kwamba nyinyi si spesheli. Mara nyingi tumewategemea sana, kama jana hamkuonekana. Kwa hivyo nyinyi mnataka msishambuliwe, sisi ndio tushambuliwe. Kwa hivyo kunakuwa na ombwe, na hilo ombwe linatoa taarifa kwa umma ambazo nafikiri zinakuwa zinalegeza kasi ya jukumu ambalo wanahabari wanafaa kulitekeleza.
Naam, bila shaka na vitu tunayazungumzia kwa uzuri tu kwamba ni changamoto ambayo tunaweza kuirekebisha sisi kama wanahabari, labda pengine kwa kuwa na vikao na taasisi husika za kuonesha kwamba sisi hutekeleza yale ambayo ama sisi huangazia yale ambayo yanaendelea, lakini kusudio letu si kudhibitiwa, kwa sababu kufanya hivi itakuwa ni kukiuka. Labda kwa Dina ambayo nyinyi ndio ambao mnasimamia uhuru wa wanahabari, hizi sauti ambazo ziko barabarani hazijaanza jana, zimekuwa miaka nenda miaka rudi, na wakati mwingine tunaona jitihada za nyinyi kukaa na wale wahusika ama wawakilishi wa serikali na watu wengine ili mkazungumza. Mnapokuwa mnazungumza, huwa mnazungumza masuala gani? Kwa sababu baada ya hapo tena utakuta kina Thelma na kina Rashid na kina Lincoln wamebeba tena mabango wanasema uhuru wa wanahabari. Vile vikao vile huwa ni vikao huwa mwafaka unapatikana ama ni vikao ambao mwafaka huwa haupatikani?
Asante sana na nafurahi kwa sababu changamoto ambazo tunazipitia katika kazi hii zinaendelea kujitokeza, na nataka tuelewe kwamba katika mjadala wowote ambao kuna wanasiasa, kuna mwananchi, kuna mwanahabari, kila mtu anaangalia, anavuta upande wake.
No. No.
Lakini kile ambacho huwa kinasahaulika ni kwamba sisi wote huwa tunafaa kufanya kazi katika nafasi ambayo imepeanwa na sheria. Kama sisi shirika la vyombo vya wanahabari tunatetea uhuru wa wanahabari, lakini pia tuko na jukumu la kudhibiti.
Naam.
Lile ambalo tunasema sana na kusisitiza ni kwamba ndio waweza kuwa kama wewe Rashid ama kama wewe mwananchi uko na malalamishi yako jinsi ambavyo wanahabari wanafanya kazi yake, wananchi ako na malalamishi yake. Kwa nini tusijitokeze kuweka malalamishi haya bayana? Kwa mfano, katika Media Council Act na 34 of the Constitution kuna ile system ya kusuluhisha complaints.
No.
Sisi kama Baraza la Vyombo vya Habari, wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya Azimio wakati ule mwingine wa kupinga serikali, kulikuwa na wanahabari kama 25 ambao walidhulumiwa.
No.
Na mara mingi vyombo vya usalama watakwambia enda ripoti visa hivi, tuletee, sisi tutachunguza, alafu tutachukua sheria. Lakini sasa hivi ni miezi 6, mwaka unaenda kuisha, hatujasikia lolote. Hapa saizi tunavyoongea wanahabari 23 wameumizwa, wamedhulumiwa kwa njia tofauti. Lakini hakuna mtu yeyote kwenye serikali, mwanasiasa ama kwa wenye vyombo vya usalama amejitokeza kusema sheria ambayo huyu mwanahabari ameivunja ni hii na hili tunakupeleka kotini ama kuchukulia hatua fulani kulingana na sheria. Unaona? Kwa hivyo kama unataka mwanahabari afanye kazi katika nafasi yake vile ambavyo sheria imesema, hata wewe pia uko na jukumu la kuheshimu sheria. Kwa hivyo wanahabari leo wako kwenye barabara kusema kwamba tunadhulumiwa sio kwa sababu tumevunja sheria, hakuna mwenye amekuja kulalamika kihaki. Unaona?
Naam, Dina, tutakuja kuzungumza kwa kirefu zaidi. Nataka tuende moja kwa moja labda pengine tuweze kusikia wanahabari wenzetu wakiwa barabarani wakipitisha ujumbe na wakipaza sauti zao kidogo, alafu turudi studioni tuweze kuyazungumza kwa kina zaidi. Uhuru wa wanahabari, je, pia nao unahitaji uhuru ama hauhitaji uhuru? Twende barabarani tusikie ndugu zetu wanahabari wenzetu wanasemaje.
The Kenya Media Sector Working Group. The Kenya Media Sector Working Group is a
Let us hand over the resolution. So we give it to you so that you can hand it over to the IG and act on the concerns of journalists. They are only asking for protection from police and police to stop shooting journalists and attacking journalists with a lot of excessive force. So that is our request to the police so that journalists can be allowed to work in safe environment.
Yes.
Thank you.
And just as it has been written, the Kenya Media Sector Working Group is a partnership of media professionals, association and stakeholders. Today, we have appropriated our rights as citizens and professionals to gather and express our anger over police brutality against journalists, threats to shut media houses, and other primitive strategies by state organs and agencies. Politicians and their kin bent on curtailing the hard-won freedom of expression and media. We therefore demand immediate action on the following issues: accountability for illegal shootings, beatings, abductions, and harassment of journalists in the last few weeks, details of which are in the public domain. Prosecution of rogue police officers, including the one who shot our journalists in Nakuru, work, and also assurances of the safety of all journalists working in the country, cessation of veiled threats issued by Communications Authority and other state agencies, gazettement of all duly recruited members of the media complaints, as well as immediate payment of pending bills owed to media houses, end of media censorship, and unrestricted access to information, including the Parliament of Kenya.
Yes. So we've delivered our petition to police. From here, we are still going to other government offices where journalists have been receiving restricted access to information. So this is the first point where we've delivered our petition to police, particularly the issues touching on police brutality. So let me also introduce Zubeida Kananu, the president of Kenya Editors Guild, to say something, then from there we move.
Kidogo basi ndio tuzungumze. Yeah, so tumefika kuwasilisha malalamiko yetu kwa sababu tumeona polisi wamekuwa wakitunyanyasa. Awali walikuwa marafiki zetu, siku hizi sijui nini inafanyika siku hizi, kwamba wanahabari wetu wanatishwa, wanajeruhiwa, wanapigwa risasi, wanakidnapiwa. Kenya ambayo tuko na uhuru, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuandamana, uhuru wa kufanya kazi bila mwingilio wowote, na ndio sababu tukaamua hapa ndio tutaanzia, tupeane malalamiko yetu. Tunataka polisi ambao wamekuwa wakijeruhi wanahabari wetu wachukuliwe hatua, kwa sababu hatujaona yeyote akichukuliwa hatua tangu mwaka uliopita. Kwa nini? Mbona wanalindwa? Mbona wanafichwa? Mbona hawachukuliwi hatua? Na ndio mambo ambayo tunataka sasa kuelezwa, kwa nini hao polisi ambao wamenakiliwa hata kwenye video hakuna hata mmoja wao amechukuliwa hatua.
And just to add on that, we've indicated here access to information is a constitutional right. I'm one of the journalists that have been restricted to access parliament buildings, but what we are saying is access to information is a constitutional right, and we have a duty to give all the information to the media.
Alafu pia tunadai haki kama vyombo vya habari, kwa sababu sasa tunatishiwa kwamba vyombo vyetu vya habari vitavamiwa. Sasa hivi tunaitwa genocide media kwa kufanya kazi yetu. Kwa nini tunaitwa genocide media? Wengine wetu nambari zetu za simu zimewekwa mitandaoni, nchi ambayo tuna haki ya kikatiba ya privacy. Kwa nini namba zetu zinawekwa mitandaoni? Tunatishiwa kila wakati. Tunadai haki kutoka kwa asasi husika ambazo zimewekwa kwamba vyombo vyetu vya habari viko mikononi mwenu. Hatutaki kuona hawa goons ambao wanalipwa wanakuja kutisha vyombo vyetu vya habari. Juzi ilikuwa Royal Media, leo ni Standard Media ambayo inaitwa Genocide Media. Kwa nini haya yote yanafanyika ilhali tuko na asasi za kiusalama humu nchini? Tuko na majasusi humu nchini ambao wanastahili kuwa wanachunguza na kujua ni nani hawa wanaotutisha. Mbona hadi sasa hakuna mtu amechukuliwa hatua? Na ndio sababu tumeamua leo tuko barabarani kudai haki zetu za kikatiba.
Na vile vile tunataka kushukuru raia kwa kusimama na vyombo vya habari na wanahabari. We have seen a relentless attack on media using social media, but even as they did it, we've seen members of the public coming to counter that and to be in solidarity with the media. We want to say to the members of the public out there, thank you for standing with us, and we will ensure that we execute our mandate.
Address the president. We want to address the president. I want to address the president.
Nataka kusema lolote?
Okay. On behalf of the inspector, the acting IG, Mr. Douglas Kanja, whom you have petitioned, I would like to first appreciate that you have come to us, to the National Police Service, and to assure you that I've received it on behalf of the service and on behalf of the IG, and it will reach the IG. The IG is not in office now, but the petition has arrived. And also to just to reassure the media that as the National Police Service, we work together. We collaborate with the media, and Zubeida, you know, I work very closely with the media. We work very closely. All of you here that I work very closely with on behalf of the service, you know that we work very closely with the press, and we look forward to collaborating more. This country is for all of us, and all that we do is to make it better for all of us. So as the National Police Service, I've received this on behalf of the IG, and we will be able to get back to you. Otherwise, thank you so much.
How come nobody has been held to account for what they are doing? Especially the police officers who've been captured on camera attacking our journalists.
I thought I was to receive the petition and then the IG will respond to this. Okay.
Yes.
What I can say is that we don't investigate ourselves. It will not be fair that as the police we be accused and then we investigate ourselves. It is done by the Independent Policing Oversight Authority, which is an independent agency, and the best we do as the police is to collaborate with the IPOA so that they do their bit. So we remain very open as a service that we will cooperate with them and the office of the DPP, and we can assure the country that we are not ignoring any of the complaints that have been made to the National Police Service. Yeah, thank you.
Is the National Police Service sorry for those journalists who have been targeted by police during the protest?
And killed.
Do you have any apology to offer for those journalists who have been targeted knowingly?
I think it is fair that you let me receive the petition, which we have done as a service. I think it is fair that you accept the petition which you have presented, which we have accepted with all the respect, and you give us time that we act on what you have raised here, because all the questions you are now asking here as individuals, you have already asked, laid them in the petition. It is only professional that you let the National Police Service, we act on this which already you presented to us in the petition. I think that's the professional way to go about it.
Oh, Thank you.
yeah, thank you. Asanteni sana.
Asanteni.
We go to parliament.
Thank you.
Na mtazamaji, hatimaye wanahabari hao wamefaulu kufikisha malalamishi yao. Walikuwa wamekusudia kumpata kaimu inspekta jenerali wa polisi, lakini dada yetu alikuwa pale kuweza kufanikisha, na amesema kwamba yeye ameweza kupokea na ni bora tu wanahabari sasa hivi tuwape muda nao waende wakayapitie malalamishi yaliyosomwa, alafu baadaye wajua watayafanyia kazi vipi. Lakini amewapongeza na ameeleza kwamba amekuwa akishirikiana pakubwa yeye mwenyewe binafsi na idara kwa ujumla na wanahabari, na nafikiri kwamba hilo halitasita, litaendelea. Na najua kwamba anapozungumza nyote kwa mnajiuliza, mnataka jawabu la ni vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa wamehangaishwa mikononi mwa afisa wa polisi wakati wa maandamano, wale ambao walijeruhiwa na nini. Na akasema pia tuache labda pengine uchunguzi ukamilike, Alafu baadaye tutajua cha kufanya, maana kuna utaratibu umefanyika. Ndugu zetu wa IPOA pia wamekuwa mstari wa mbele japo naona sura zote ambazo zinakuwa studioni zinatabasamu, sijui ninachozungumza kinawafurahisha ama akiwafurahisha. Labda kwa dakika moja kabla mchukue mapumziko.
Anaposema pale kwamba tuwape maafisa wa polisi muda, ni muda wa mwaka mmoja, miaka 2, miaka 10, miaka 20, hatujui, kwa sababu malalamishi haya ya matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, dhidi ya waandishi wa habari sio ya sasa.
Naam. Naam.
Ni malalamishi ambayo tulikuwa na mwaka wa 2017 wakati ule kulikuwa na maandamano dhidi ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Naam.
Tumekuwa na malalamishi sawia wakati wa maandamano ya iliyoitwa Sufuria Revolution juzi tu mwaka jana.
Naam.
Wanahabari wengi sana walijeruhiwa, wengine walitishwa sana.
Hawaoni wanasema tuanzieni hapa.
Sasa tuanzie hapa, Lazima tuangalie nyuma, ahadi ile ile ya kwamba mambo haya yataangaliwa, tuwape maafisa polisi muda fulani.
Tusiangalie juzi na jana, tuanzie. Naam.
Ahadi hizi zilitolewa miaka hapo awali. Wakati kuna mambo tofauti, tutarajia nini tofauti?
Naam, bila shaka tutakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi. Mtazamaji, nafikiri ni vyombo vya habari ambavyo vimekuwa mstari wa mbele wakati wa kampeni na kuhakikisha kwamba kila anayetaka kiti anapokuwa na ruwaza ama na manifesto yake na nini, wanakuja kuhakikisha kwamba wanamwangazia wanapotembea sehemu moja au nyingine, wanatembea naye bila kujali umbali wa eneo lile, ili yale walionao, maudhui walionayo, wananchi wayafahamu kabla wafanye maamuzi yao ya busara. Ni vyombo vya habari pia vile vimekuwa mstari wa mbele kuweza kuangazia baadhi ya masuala ya utepetevu ambayo yapo katika idara tofauti tofauti na baadaye serikali zikawajibika. Ni wanahabari pia vile wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuangazia makosa yaliyopo na baadaye wahusika wakaweza kuyafanyia kazi. Je, wanapofanya masuala haya kama wanahabari ili kutimiza ndoto ya yule ambaye sasa hivi ako ofisini, pale huwa wako sawa ama si sawa? Na wanapofanya hivi sasa vipi hawako sawa? Nafikiri ni masuala ambao wengi wanajiuliza. Tutazungumza kwa kirefu zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.